Yaliyojiri kule Shakahola. Kinara wa upinzani Raila Odinga amesema kuwa maandamano ya Jumanne yapo kama ilivyotangazwa, akiiambia serikali kujiandaa kwa makabiliano makali kuliko ya awali. Raila alizungumza Kibra jijini Nairobi alikoelekea kuhutubia wafuasi wake baada ya kuwasili nchini kutoka Dubai alikokuwa kwa wiki. Raila na viongozi wengine wa upinzani wameonya maafisa wa polisi dhidi ya kuvuruga maandamano hayo yaliyopangwa kuishia katika barabara ya Harambee Avenue kuliko na afisi ya Rais William Ruto. Mwanahabari yetu David Muthoka alikuwa Kibra na hii hapa taarifa yake.
Ijumaa saa 8:30 mchana, kinara wa upinzani Raila Odinga aliwasili nchini kutoka Dubai alikokuwa wiki nzima. Alilakiwa na vinara wengine wa upinzani na wote kufululiza hadi uwanja wa Kamukunji ulioko eneo bunge la Kibra kwa mkutano wa kisiasa ulioandaliwa kumlaki Raila. Huko Kibra, Raila alipuliza kipenga cha awamu nyingine ya maandamano dhidi ya serikali ya kwanza yakipangiwa kufanyika Jumanne wiki ijayo.
Kesho ni Jumamosi, kesho kutwa ni Jumapili. Mtondo itakuwa ni Jumatatu, siku ya Labor Day. Sasa sisi wafanyikazi, mtondo go siku ya Jumanne, Tuesday, tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani.
Nimesema kwamba ni lazima wakitaka mazungumzo, sisi tulisema tuko tayari kwa mazungumzo, lakini huwezi kuja unaficha kisu mgongoni, alafu unasema tufanye mazungumzo.
Kinara huyo wa upinzani, vinara wengine Martha Karua na Kalonzo Musyoka wakionya maafisa wa polisi dhidi ya kuingililia maandamano hayo.
Tafadhali nyinyi ni ndugu na dada zetu. Kumbuka mshahara wako haujaongezwa tangu siku za Kibaki. Kumbuka wewe uko na shida ya unga na ya mtoto wako kwenda shule. Wacha tukutetee na wacha kufanya mambo ovyo.
Aidha, viongozi hao wa upinzani walisuta serikali kuhusiana na kupatikana kwa miili zaidi ya 100 katika shamba la mhubiri aliyekamatwa Paul Mackenzie, Shakahola, kaunti ya Kilifi, na kupendekezwa wapelelezi kutoka nje ya nchi kuchunguza kisa hicho.
Hapana ongea juu ya mambo ya bwana Mackenzie, atiji Mackenzie, atiji Ezekiel. Hapana, hawa ni watoto, baba yao iko ndani ya ikulu.
Macho yote sasa ni kwa upinzani kuona maandamano ya wiki ijayo yatakwenda vipi na kwa serikali kuona imejiandaa kivipi kukabiliana na upinzani. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Niko njaa hata siwezi karanga.
Wakati huo huo, Rais William Ruto